Yaani dadangu kesi ya kizaizai. Leo ndo kilikuwa kizaizai. Yaani huyo Komba huyo ambaye nilikukuta naye hapa. Yaani kumbe yule dada kule ndani. Yaani amevuliwa nguo ambayo wewe unasema mke wake huyo. Amevuliwa nguo na dokta. Ilikuwa ni balaa. Jamani usiniambie kweli. Yaani dadangu, yaani ni maajabu na maajabu kweli kweli ya kushangaza. Yaani ni makubwa, nakwambia hivi makubwa kweli kweli. Yaani mimi mwenyewe nikabaki nimetekewa. Na ingia hivi mlango tu tunafungua. Na kwanza hata kugonga sijagonga. Maana nilivyokuwa nasikia kelele, fujo, watu wanasemezana. Komba anasema vile, huyu naye anamtishia hivi, dokta anajibu vile, dada anajitetea. Huku nje tunasikia kelele. Nikasema, ngoja niwahi haraka haraka huko ndani shida nini? Kufungua mlango hivi. Ghafla nakuta Komba yuko uchi, amebaki na chupi tu na kaushi. Kule dokta yuko uchi, abaki na chupi na kaushi. Huku dada yuko na sidilia na chupi tu. Nikasema jamani, nini tena kituko? Jamani, wamevua nguo saa ngapi? Jamani, wamekuwa uchi saa ngapi? Dakika ngani? Mimi mwenyewe nikabaki nimetekewa, siamini hata macho yangu. Yaani hivi ninavyokuambia hivi, nimewacha huko ofisini. Sasa hizi wavae nguo watoke hapa. Na sijui hata nitakuongeleshaje, maana wataona aibu, watapitiliza moja kwa moja. Maana ni kizaizai balaa.
Wewe dokta, ninavyokuambia ukweli kabisa, mimi na wewe bado hatujamalizana. Yaani wewe jua kabisa fika, mimi na wewe hatujamalizana. Naondoka, naenda zangu nyumbani na mke wangu, tunaenda kumalizana sisi wenyewe tunavyojua wenyewe na nini nitakachokifanya kwa mke wangu mimi kuhusu wewe. Lakini mimi na wewe nakuahidi hivi, mtaani popote pale nitakapokukuta dokta, mimi na wewe nitakushughulikia tu. Yaani nilivyokuahidi kukalia kitu cha ncha kali bado utakikalia tu. Wewe usione kama nimekusamea, hayajaisha mimi na wewe. Bado tutaendelea vile vile na uadui wetu umeanza hivi tunavyozungumza hapa. Mimi na wewe ni maadui, tambua hilo. Sitakuacha dokta.
Sasa mme wangu jamani, mbona imekuwa hivyo jamani, vitisho vitisho kwa dokta. Naye akaenda polisi naye akakufungulia kesi kwamba unamtishia tishia. Mbona utaleta matatizo zaidi? Haya mambo yaishie umumu bwana dokta. Mimi naona tu dokta hapa tusamee na wewe pia mme wangu msamee. Dokta, mimi naomba tu yaishie hapa hapa. Alafu na mme wangu naye pia yaishie hapa hapa. Tafadhali sana bwana, tusitoke hivyo. Mimi sidhani kwamba nitakuwa ni hekima.
Yaani wewe mwalikijogo mwenye nyota ya vibwengo bado tu uvai nguo. Umebaki nayo asidilia, umevaa tu hapo ulipo sketi tu. Hivi una akili timamu kweli wewe? Sasa zote hizi mimi navaa mpaka namaliza shati na suruali na viatu nimevaa. We hata kusema tu uvae blouse uvai. Umesha tu kufasidilia na hiyo sketi. Wewe endelea kuongea ongea tu hapo. Mnaona huo mdomo wako huo unakuwashawasha huo. Sasa ngoja tufike nyumbani. Na hii mikono yangu itakuhusika kwenye mwili wako humo. Nitakuzibua mbata na kwambia mpaka ugaligali chini kama kambale. Mwangalie kule sura yake ilivyomkaa. Vaa nguo huko. Wewe unataka nikuache na huyu dokta muendelee na mambo yenu ndani? Au wewe mwenyewe umempenda huyu dokta eh? Nikuache naye uwe mke wake eh? Mambo gani unanifanyia? Hem, vaa nguo tuondoke.
Nilijua tu nikija hapa kijiweni nitakukuta gazeti la udaku. Na nilikuwa nataka nikuletea umbea maana kuna mambo yanaendelea sasa hivi nakwambia ni balaa, ni balaa tupu. Yaani, si uliniuliza kuhusiana na hospitali mzee Komba vipi? Yule rafiki yako mnaishinda wote hapa kijiweni. Ukaona muonea huruma sijui itakuwaje huko hospitali sijui ameenda na mke wake. Nilikuwa nataka nikuletee taarifa hiyo, alafu sasa na wewe pia uniambie basi taarifa za nani bwana, za Kimaro vipi? Maana wewe ndo gazeti la udaku letu hapa mtaani. Sasa tunafanyaje? Hem, nisaidie basi na mimi nafanyaje kumpata Kimaro? Maana mimi mwenyewe hapa nilipo namtafuta kama udi na uvumba. Nikimpata Kimaro, nikimpata. Aha.
Asha mimi sio gazeti lenu la udaku hapa mtaani. Sasa unaogopa nini eh? Wewe kuwa huru bwana, nielezee kila kitu eh? Wewe na kuhusu Kimaro, wewe ndio usijali. Kuhusu Kimaro wewe ondoa shaka. Kimaro wewe kasafiri mpaka sasa hajarudi eh? Wewe mtegemee katika siku mbili siku tatu labda ndo atageuka. Maana mtu akienda Moshi ndugu yangu anarudi leo leo. Wewe hata naye acha wasiwasi huo, wasiwasi wa nini? Wewe punguza pressure hiyo. Wewe tulia tu, Kimaro atagula, atarudi na polisi utamdaka tu. Maana nishajua polisi alishaenda pale dukani na nilimuona polisi dukani. Mimi si udaku. Polisi wako yule alienda dukani akamtafuta Kimaro akamkosa pale. Sasa wewe usijali. Wewe punguza mashaka. Aya, nielezee Komba naye nini huko? Maana najua mzee Komba naye kizaizai kimemkuta. Ehe. Aya, nipe mambo hayo, maana mimi ndo mambo yangu unayotaka hapa duniani. Niasikie mtaani, niasikie kwa watu, majirani na nani. Aya, niambie.
Afadhali treni imefika jamani. Maana nimefikiri subiri kwa muda mrefu, hatimaye imefika jamani. Aya, ngoja nimpoke mdogo wangu mimi. Nadhani itakuwa ndo treni hii anakuja, maana ndo alivyoniambia hivyo kwamba mida hii, mida fulani jioni jioni, mchana mchana fulani hivi atafika na anakuja na wewe. Ngoja nione jinsi anavyoshuka, maana nimemisi mimi jamani.
Nadhani sasa tumeshafika, tunaweza tu tukashuka sasa, maana treni naona imesimama hapa kituoni na hapa ndio kituo chenyewe cha kushukia. Twende basi tushuke, maana naamini na mdogo wako pia atakuwa ashafika tayari muda mrefu tu kituoni hapa anatusubiri. Tushuke sasa, muonane, mfanye mchakato tu muende nyumbani wewe mkamuone mama, alafu mimi kesho tutawasiliana tu, maana namba yangu hiyo tayari nimeshakupa hapo, nimekuandikia. Ukifika nyumbani wewe mwambie tu mama nipigie kwa simu yake, mnipigie tu simu. Alafu mimi nitajua mko wapi, nitawafuata mpaka nyumbani tu, haina shida. Mimi nitakuwa nimelala guest, kwa hiyo msijali, sawa eh?
Sawa baba, asante sana, nakushukuru sana kwa upendo wako kwa kweli na kunifikisha mpaka hapa nyumbani. Twende tu tushuke sasa, haina shida. Jamani dadangu, nilikumisi sana, nafurahi sana kukuona. Jamani pacha mwenzangu, jamani. Umeendelea kunawiri na umependeza. Jamani, za siku. Hata mimi nimefurahi sana jamani, nimejisikia raha kukuona. Aha, na huyo nyuma yako huko ni nani? Ndio huyo uliyesema unakuja naye? Jamani Kimaro, kumbe umeshakaa kwenye kibenchi hicho cha kusubiria nani usafiri jamani. Mimi nakuangalia nyuma yangu huko na kuona usi umeenda wapi? Haya basi, huyu ndiye ndugu yangu anaitwa Sonia. Nilikuwa nataka nikutambulisha akusalimie. Ngoja basi nimwambie akusalimie.
Nashukuru sana kwa kufahamu Sonia. Nilikuwa tumeelezewa tu habari zako kwamba wewe ni pacha yake na Sofia. Na naona kweli kwa kweli mnafanana. Na hizo miwani hiyo uliyovaa kwa kweli tu ndio kilichofanya tu hapa nijue kwamba wewe ni Sonia na yule ni Sofia, lakini kama ningewakuta barabarani tu hivi mnapita, mmoja akatangulia kidogo na wewe ningejua wewe ndo Sofia na yule ni Sonia. Kwa kweli mnafanana sana. Basi mimi ngoja niwaache muendelee tu na safari ya kurudi nyumbani. Mimi acha niende zangu guest tu nikapumzike, maana hapa najua guest nitapata tu, nikiongea na hawa bodaboda watanipeleka tu, wala haina tatizo. Kwa hiyo nawashukuru sana jamani, kwa herini.
Baba naye nakushukuru sana kwa kweli kwa kufikisha ndugu yangu salama. Kwa kweli nilikuwa na wasiwasi na mama pia alikuwa na wasiwasi mkali sana kwamba anaweza mdogo wetu akapotea huko mjini, lakini kwa bahati nzuri umemrudisha vizuri na amekuja kwa salama na afya njema. Kwa kweli Mungu akujalie sana mema mengi sana. Lakini basi karibu sana nyumbani na kwa kweli usisite kuja nyumbani. Unajua tu utapumzika gesti na kurudi, lakini usisite kurudi nyumbani kwa kuja nyumbani kwa kweli umsalimie mama.
Namshukuru Mungu sana kwa kukufikisha salama Sofia. Sasa naamini sasa mtaenda tu nyumbani kwa uzuri tu, na hapa nyinyi kufika nyumbani ni rahisi na ni sehemu tu ya karibu, na naamini hivyo. Kwa hiyo basi mimi tu mniache tu sasa nihangaike kupata guest, na nimeshakwambia Sofia, ukifika nyumbani mwambie mama anipigie simu kwa namba hiyo, na tutawasiliana tu, na mambo mengine naamini yataendelea vizuri tu. Cha zaidi wewe mwambie tu mama ulikutana na mtu huko mjini anaitwa Kimaro, na yeye pia Kishumundu ni nyumbani kwao, lakini pia ukimwelekeza kwa jinsi nilivyo pia na jinsi ambavyo tumezungumza, nadhani ataona jinsi gani ambavyo nilikutunza tu vizuri na jinsi nilivyo. Kwa kweli tabia yangu ni njema tu, nimekufisha salama. Kwa hiyo wewe nenda tu nifikishie salamu kwa mama pia, sawa?
Nisamee mme wangu jamani, yaishe. Maana nakwambia yani tunatembea njia nzima nakwambia kama bubu atuongelee shani wala nini. Jamani mme wangu si yaishe tu. Tukifika nyumbani tuanze na maisha yetu kama kawaida. Twende hospitali nyingine kucheki kama ni afya au ni nini. Kwani lazima turudi hospitali hiyo na huyo dokta? Leo dokta achana naye jamani. Kwani unafahamu hata anakoishi jamani? Mpaka uanze kumtafuta tena uanze kugombana naye. Akianza kutafuta na mapolisi jamani. Mbona unataka kuleta tabu kwenye familia yetu mme wangu? Yaishe.
Mimi na wewe ndo anaweza akaisha kwa sababu ni mke wangu, lakini mimi na yule dokta hapana. Hata angalau kidogo nimfundishe adabu kidogo mke wangu, hapana. Naomba usinifundishe nini cha kufanya bwana. Wewe mimi ndo nimekusamehe, lakini kwa yule hapana. Naomba kwamba kwanza kwa hilo naomba kwanza tuelewane. Sitaki kabisa uendelee kunitafuta tafuta kwa hilo. Yule na mimi na yule daktari bado hatujamalizana. Ameletea dharau kubwa sana. Yaani ni dharau na siwezi kukubali. Mimi ni mwanaume bwana. Nakubalije? Wewe najua nini cha kukufanya. Wewe twende nyumbani kwanza. Tutajua huko huko.
Mimi mambo ya Kimaro kwa kweli kwa kwangu mimi sasa hivi amefika kikomo. Hapa nilipo naenda kwa mwenyekiti wa mtaa, kwanza naanzia kwa mjumbe, kwa mwenyekiti wa mtaa, naenda polisi, nataka sasa hizi nihamishe tu kwa kweli, niapeleke huko ni mashtaka. Sasa atakuletea matumizi kwa kupitia polisi. Sitaki kabisa msumbufu na yeye. Namfuata dukani kwake naona mpaka sasa hivi hayupo. Sasa mimi sitaki tena usumbufu. Mtoto wake atamlea kwa kutumia polisi sasa hivi. Basi. Hivi Sofia, unajua wakati wa upo mama aliniongezea story nyingine. Aliniambia baba yetu sio tu kwamba anaitwa Jafari, aisa pia anaitwa Kimaro. Sasa ndo nikasema hapa ngoja nikwambie, kwani huyo kaka ulikuja naye sasa ile ulisema jina lake nilisikia kama unasema hilo hilo. Unasema anaitwa nani? Unasema anaitwa nani?